Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa nuthni alayka alkhayra kullah nashkuruka wa la nakfuruk wa natruku man yafjuruk. Allahumma iyyaka na'bud wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfadh narju rahmatika wa nakhsha adhabak inna adhabaka aljidda bilkuffari mulhaq. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa qudwatuna wa shafi'una Muhammadur Rasulullah. Wa sallim wa sallim ala sayyidina Muhammad fil awwalin wa sallim wa sallim ala sayyidina Muhammad fil akhirin wa sallim wa sallim ala sayyidina Muhammad fi kulli waqtin aw ash-sharf al-azim. Amma ba'd, fa ya ayuha nnas, enyi ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma za ziada kiongozi wa umma huu mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi na leo tukiwa ndani ya darsa zetu za kawaida na wakati uliokuwa muafaka, maana tukizungumza wakati muafaka ni wakati ule ambao bado nafsi yako ikiwa inaogelea katika maisha haya ya ulimwengu, bado pumzi zako zikiwa zina uwezo wa kukamata na kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bado uhai wako ukiwa upo unaendelea ukiwa na uzima na afya na siha. Tunaendelea katika darsa hizi na Mwenyezi Mungu tunamuomba atupe afya na siha mwanzo wa darsa hizi mpaka zitakapokwisha katika kutekeleza azma hii. Ndugu zangu, tumemaliza Sayyidina Abubakar na tukamzungumza Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala an. Ikiwa leo basi tunamzungumzia Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu ta'ala an. Tukirudi nyuma kidogo, tukiangalia matukio ya Sayyidina Uthman radhiyallahu ta'ala an, namna alivyoupata ukhalifa. Kama tulivyomwangalia Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu, ukhalifa wake uliandikwa barua na Sayyidina Abubakar, yani ukhalliftukum ba'di Abubakar, ukhalliftukum ba'di Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu. Aliandika mwenyewe barua akampa mmoja katika watumishi wake, akampelekea kule alikokuwa Sayyidina Abu Ubaida bin Jarrah Rum pamoja na Khalid bin al-Walid, na baadaye kuwaizuliwa Khalid bin al-Walid nafasi yake ya uongozi. Sasa na Sayyidina Uthman radhiyallahu ta'ala an, pale alipoingia Sayyidina Umar katika msikiti akawa anawaswalisha watu salatu subhi, akaingia Abu Lu'lu al-Majusi na kisu chake akamchoma Sayyidina Umar. Tumeshazungumza yote haya, lakini baadaye Sayyidina Umar bin al-Khattab akachukuliwa katika msikiti akaingizwa moja kwa moja nyumbani kwake Sayyidina Umar, akawa dokta anakuja anamnywesha maziwa, maziwa yale akawa anapita chini ya kitovu chake kwa sababu amechomwa sitatu darban au suanat, amechomwa visu sita katika chini ya kitovu chake. Sasa akawa Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu, Sayyidina Umar, huzuni imemwengea katika mwili wake, akajijua haswa, mimi sakaratul mauti ndio itakuwa maskani yangu kuanzia leo. Pale pale alipoingia Abdullah bin Abbas akamnasihi Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, akamwambia Sayyidina Umar, abshiri bil janna ya amira almu'minin, nakupa bishara kuwa wewe ni mja wa peponi ya amira almu'minin. Laqad amanta bi rasulillahi yawma kafattahu an-nas wa nasartahu bi rasulillahi yawma khadhaltahu an-nas wa mut wa huwa shahidun ank wa mata wa huwa radin ank wa basharaka bil janna walam yaktalifu fi khilafatika ithnani. Maneno haya akamwambia Sayyidina Abdullah bin Abbas kumwambia Khalifatul Muslimin Sayyidina Umar bin al-Khattab. Sayyidina Umar akamuuliza Sayyidina Abdullah bin Abbas akamwambia, irji'u marratan ukhra, rudia tena kwa mara pili ya Abdullah bin Abbas. Akayarudia maneno yale yale ya Abdullah bin Abbas aliyomwambia Amirul Mu'minun Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu ta'ala. Sasa Sayyidina Umar akiwa yuko katika firashihi al-maut, katika kitanda chake cha mauti anamwingia sasa, akamwita mwanawe Abdullah bin Umar akamwambia, ewe mwanangu, nenda idhhab fandhuru.
Man alladhi qataltani, nenda msikitini kule na kijiji nilichouliwa msikitini, nilichochomwa kisu changu. Man alladhi qataltani, nani aliyenichoma kile kisu aliotaka kuniua? Akaenda Abdullah bin Umar kumwangalia, anarudi anampa ripoti babake Sayyidina Umar, anaambia ya Amira almu'minin, ewe kiongozi wa Waislamu, aliyekutaka kukuua ni Lu'lu'ul Majus, ni yule mtumishi wa Mughira bin Shu'ba, yani yule ndo aliyekuchoma kisu. Sayyidina Umar akawaita Uthman bin Affan, akamwita Zubair bin al-Awwam, akamwita Abdurrahman bin Auf, akawaambia sasa mimi sina maisha marefu tena kuanzia hapa sasa. Maisha yangu tayari ninayaona anaogelea kuondoka kuaga katika ulimwengu huu, ila rafiqil a'la, namwendea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, sasa nalolihitaji kutoka kwenu na kuombeni muandike haya mfano ninayoyasema. Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, baada ya pale akawaambia, lau kwamba mimi ningelikuwa wapo hai katika uhai wangu mimi, ukhalifa wangu mimi, Muadhi bin Jabal na Abu Ubaida ibn Jarrah aminul umma, lau wangelikuwa hao wako hai, basi moja kwa moja ningeliwachagua wao makhalifa, kwa sababu Muadhi bin Jabal Mtume alimpeleka na akasema huyu ndo alim ala hadhihi al-umma, huyu ndo mwanazuoni wa umma huu. Ukitoa Abdullah bin Abbas, Mtume alipozaliwa akamkamata dua akamwombea akasema Allahumma faqihu din wa allimna ta'wili wa allimhu ta'wili wa tafasir. Mtume alimkamata. Sasa na huyu naye vile vile alikuwa ni alim fuqaha uddin. Alipopelekwa na Mtume, Mtume anampa barua, anamwambia ya Muadhi bin Jabal, ewe Muadhi bin Jabal, nakutuma kwenda Yaman, lakini nadhani mimi saufa la talqani baada ami hadha, huenda tusionane tena baada ya mwaka huu. Maisha yangu nimeshayaona, sakratul mauti inaniogelea, huenda tusionane tena. Wasaufa tarani masjidi wa qabri, na huenda utakuja kuona msikiti wangu na kaburi langu, lakini mimi mtume wa Mungu basi hutoniona tena. Pale pale Sayyidina Muadhi bin Jabal baada ya kuyasikia maneno yale kutoka kwa Mtume, machozi na huzuni ikamwingia, lakini akaambiwa nenda, nimekutuma uende zako Yaman ualimishe watu, faliyakun awwala mimma tad'uhum ilay an yuwahhid Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la mwanzo la kuwalingania watu huko Yaman, ukifika uambie an yuwahhid Allah subhanahu wa ta'ala, wasimshirikishe Mwenyezi Mungu, yani wampokeshe Allah tu aliyekuwa mmoja, alwahid alqahar. Sasa Umar anasema lau kwamba wangelikuwa hai hawa Muadhi bin Jabal na Abu Ubaida ibn Jarrah aminul umma, basi ningekuwapeni ukhalifa wawili hawa wakawa ndio kiongozi baada ya kufa kwangu mimi, lakini nimeona hakuna wa kumweka ukhalifa, wale wameshaondoka maradhi ya taun, na mimi nimeona hakuna jingine. Ndugu zangu, anawaambia Sayyidina Umar, nimuniitie Abdurrahman bin Auf, wale sita mubashara bil janna waliobakia, watu sita waliobashiriwa pepo. Mwiteni Abdurrahman bin Auf, mwiteni Zubair bin al-Awwam, mwiteni Uthman bin Affan, mwiteni Ali bin Abi Talib, mwiteni Talha bin Ubaidillah. Wote wakakusanywa wakaitwa. Omar akataka kuambia maneno viongozi wake hawa, akawaambia mimi tayari naiaga dunia sasa na nimeshaona mauti yako mbele yangu baada ya dakika chache tu. Chagueni kati ya hawa watu sita mmoja awe khalifa wenu, na isije ikafika siku tatu leo, kuanzia leo atakuongozeni kuwa kiongozi wa swala huyu Suhaib ar-Rumi, huyu Suhaib ar-Rumi ndo atakuwa kiongozi katika swala zenu, lakini nyinyi nataka achaguliwe mmoja kuwa khalifa baada ya kuanguka mimi. Mimi nikiondoka tu ulimwenguni, zisizidi siku tatu. Sayyidina Umar anamwambia achaguliwe khalifa wa Waislamu, kwa sababu mtakapowaachia watu ikiwa kiongozi wa Waislamu hayupo, Ibilisi ndo anapita na kupendeka fitna zake. Anamwambia mmeona fitna iliyotawala wakati wa Sayyidina Abubakar radhiallahu ta'ala anhu, baada ya kufa Mtume, Ansari wakakutana, Muhajirin, kila mmoja anataka nani awe khalifa. Na sasa leo naondoka na mimi, sitaki fitna hiyo ije. Nimekuchagueni nyinyi asharat almubashshara fil janna, nyinyi watu sita mliobashiriwa pepo, nyinyi katika wale orodha watu 10, chagueni mmoja wenu kati ya nyinyi awe khalifa. Maana Muadh bin Jabal hatunaye tena, Aminul Umma bin Abu Ubaida Jarrah bin al-Yaman, Abu Ubaida Aminul Umma Abu Ubaida bin Jarrah hatunaye tena, hayupo katika maisha haya. Pale pale bwana mmoja akainuka akaambia, ya Amira almu'minin, umesema Muadh bin Jabal hayupo, Abu Ubaida bin Jarrah hayupo aminul umma, lakini mimi nimeona yuko mbora zaidi kuliko hao wawili na hawa sita uliowachagua nani awe khalifa. Akaambia Umar, ni nani huyo? Akaambia mwanao Abdullah bin Umar ana haki zaidi ya kuwa khalifa katika baada ya kuondoka wewe. Umar akamwambia, wallahi ma aradta bidhalika bitighaa mardhatillah, hukuyasema hayo hujasema kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Wallahi ma aradta dhalika bitighaa mardhatillah, hukusema hayo kwa kutaka radhi za Allah. Hivyo mwanangu Abdullah bin Umar ndio ya khalifa baada ya kuondoka mimi. Haiwezekani. Kama ikiwa kuna shari, bora familia ya Umar shari ziipate peke wao, lakini si wote katika nyumba ya Umar wapate shari hii kama kuna ukhalifa. Na kama kuna kheri katika ukhalifa huu, basi wapate Waislamu wengine, si katika nyumba yangu tu ukhalifa huu. Sitaki Abdullah bin Umar awe khalifa, bali ninakwambieni yeye awe mshauri wenu tu katika mambo hayo, lakini si awe khalifa. Na Abdullah bin Umar alikuwa ni fuqaha, walikuwa wakiitwa Ubadila, wako nne: Abdullah bin Umar, Abdullah bin Abbas na Abdullah bin Masud. Hawa walikuwa ni ubadila, wanawazuoni wa ummati Muhammad, wao ni mafasir alquran. Abdullah bin Masud tarjuma alquran, Abdullah bin Umar tarjuma alquran, na Abdullah bin Abbas walikuwa wote ni tarjuma alquran. Sasa anasema siwezi kuwaacha mimi Uthman, nikamwacha Zubair bin Awam, nikamwacha Abu Ubaida, nikamwacha Talha bin Abi Ubaidillah, nikamwacha Uthman bin Affan na nikamwacha Abdurrahman bin Auf kuwa viongozi pamoja na Ali bin Abi Talib, kumweka mwanangu Abdullah bin Umar. Basi pale pale baada yule bwana kujibua na Sayyidina Umar maneno mazito, kundi la watu wa sita wakakutana. Abdurrahman bin Auf anasema basi kuanzia sasa tuchague ni nani kati yetu sisi atakuwa kiongozi katika kundi hili. Mmoja ajitoe kuwa memba wa kugombania leadership, wa kutaka uongozi kati yetu sisi, mmoja atuongoze sisi, halafu watano waliobakia achaguliwe mmoja kuwa kiongozi. Wakaona wamezebea zebea. Abdurrahman bin Auf akasema mimi nitakuwa kiongozi wenu hapa leo, lakini mimi nitajitoa katika kugombania uongozi, nyinyi ndo mtagombania uongozi. Nani awe kiongozi, awe amirul mu'minina baada ya kuondoka Sayyidina Umar? Basi wanasema Abdurrahman bin Auf akampitia mmoja baada mmoja, akampitia Ali, akampitia Sayyidina Uthman bin Affan, akampitia Zubair bin Awam, akampitia na Talha bin Ubaidillah. Akawaambia wote baada ya kuchukua rai zao, akaona kila mmoja ana haki ya kuwa kiongozi. Akawapitia watu mitaani, akawauliza, je, Ali wa Uthmani wa Zubairi wa Talha bin Ubaidillah ni nani mwenye haki zaidi ya kuwa kiongozi, kuwa khalifa baada ya Umar? Rai zikatoka. Sayyidina Abdurrahman bin Auf akagundua kumbe watu wawili tu ndio wana sapoti kubwa. Akamgundua Ali bin Abi Talib na Uthman bin Affan, watu ndio wamewaridhia wawe kiongozi. Baada ya kuwagundua vile, akawika kutanisha watu msikitini wamejaa baada swala, akanadi akasema, ndugu zangu, leo tuna viongozi wawili hapa, tuna Ali bin Abi Talib na tuna Uthman bin Affan. Namuuliza ya Ali, saubauka birasulillah, saubauka bikitabillahi wa birasulillah, ubaiuka bikitabillahi wa birasulihi wa fi'li Umar wa Abubakar. Ya Ali, mimi nakwambia leo hapa, je, tutakupa kura leo, utashinda wewe? Uko tayari uhukumu kupitia kitabu cha Mwenyezi Mungu na uko tayari kuhukumu kupitia sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na upitie mwenendo wa Sayyidina Abubakar na Umar, uko tayari? Ali akasema khair, niko tayari. Akamkamata na Uthmani akamwambia kaa kitako Ali. Akamwita na Uthmani, ya Uthman bin Affan, ubai'uka bi kitabillah wa sunnati nabii wa fi'li Umar wa Abubakar. Je, uko tayari usapoti utumie hukumu Qur'ani na sunna za Mtume na vitendo vya Abubakar na Umar wa raik na rai zako? Uthmani akasema niko tayari, fabiha khair, nitakubali zote kufuata hayo. Akawauliza tena wawili wale, je, mmoja kati yenu nyinyi maamuzi nitakayoyatoa ataridhika? Nitakalosema fulani awe kiongozi, Uthman utakubali nikisema Ali awe kiongozi? Uthmani akasema nimekubali na nimemridhia. Ali akaambiwa, je, utakubali nikimchagua Uthmani kuwa kiongozi leo baada ya Umar kuondoka maisha haya? Ali akasema naye khair. Maana kule nyuma aliwapitia mmoja baada ya mmoja kisiri, akamwendea Ali. Abdurrahman bin Auf anamwendea Saidina Ali, anaambia ya Ali bin Abi Talib, mimi leo ikiwa kura yangu sitakupa wewe, ni nani unaona zaidi nimpe kura yangu awe khalifa baada ya Umar?
Ali akamwambia, naona Uthman, ikhtar Uthman, mpe kura yako, mchague Uthman awe kiongozi. Akarudi Sayyidina Abdurrahman bin Auf akamwendea Uthman, akamwambia Uthman, kura yangu nisipokupa wewe, ni nani unaona bora awe khalifa baada ya Umar? Uthman bin Affan akamwambia awe kiongozi baada ya Umar Sayyidina Ali bin Abi Talib. Akaona rai hawa wote ni wacha Mungu, hawagombanii uongozi. Man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jamia, yoyote anayetaka uongozi, uongozi mkubwa ni wa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ulu wa yote ni ya Allah, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kumpa uongozi. Akawagundua hao wote wametosheka na dhima ya ucha Mungu, hawaligombaniane uongozi. Basi Sayyidina Abdurrahman bin Auf pale pale akainuka akasema, sasa kama mmeridhika nyote na maamuzi yangu nitakayoyatoa. Akamkamata Sayyidina Uthman bin Auf akamwambia, qum ya Uthman bin Auf, alana anta amiruna wa anta khalifana, anta ahaqu bil khulafa. Kuanzia leo inuka ya Uthman bin Affan, wewe utakuwa kiongozi wetu, wewe una haki ya kuwa khalifa. Subhanallah, pale pale Waislamu wote wakaenda wakambai Sayyidina Uthman bin Affan. Nini kilichoendelea kwa Sayyidina Uthman bin Affan? Njoni katika darasa itakayofuata tumwanze kumzungumzia maisha ya Uthman bin Affan, vipi alikuwa na Uislamu wake Sayyidina Uthman, na ukhalifa wake vipi alivyotumia katika dini hii ya Mwenyezi Mungu Subhana, na maisha yake kusacrifice his life Sayyidina Uthman, na kuriski maisha yake vile vile kwa ajili ya dini ya Uislamu uende mbele. Njoni tena katika darasa itakayofuata tutamzungumza kwa upana Sayyidina Uthman bin Affan. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa natubu ila Allahi jami'a ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma inna natawajjaha ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaka sa'a al-ijaba, yassir alayna umurana fi ad-dunya wal akhir wa qud jami' hajatuna ya rabbal alamin. Allahumma rabbana ahsin aqibatana fi umuri kulliha wa ajir min khizyi ad-dunya wa adhabil akhirah. Allahumma rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Ya hayya ya qayyum bi rahmatika ya nastaghith wa min adhabika nastajir. Rizqna qabla al-maut shahada wa 'inda al-maut shahada wa ba'da al-maut jannatan wa na'iman wa mulkan kabira ya rabbal alamin. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillah.